Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba wataalamu wa mifugo wamesisitiza haja ya serikali za kaunti kutafakari upya mbinu za kufufua huduma za mifugo kwenye kaunti zao. Hatua hiyo inanuia kupiga jeki juhudi za asasi za usalama kukabili tatizo la wizi wa mifugo katika kaunti zinazokumbwa na tatizo hilo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Suala la wizi wa mifugo linapozidi kuwa tatizo wafugaji na kwa kuna vichwa wakuu wa usalama, wataalamu wa mifugo wanahoji swala hili huenda likadhibitiwa endapo serikali za magatuzi zitafufua huduma za mifugo katika ngazi za kaunti.
What I would suggest, the system is purely veterinary system. Veterinary services have been devolved. And from where I sit, I can comfortably say that veterinary services have collapsed. And therefore, today, the easiest thing to steal in this country is livestock. Because unless the owner finds you stealing, it cannot be traced.
Aidha, wataalamu hao wameongeza kwamba suala hili litalemazwa endapo serikali za kaunti zitaweza kusajili vichinjio vyote vinavyotoa huduma ya kuwachinja wanyama.
How to stop this? One is to ensure that we involve veterinary paraprofessionals in livestock theft. And while we are doing that, the county governments must ensure that slaughterhouses are registered. Currently, we have slaughterhouses that are not registered. They are just operating. And even in the few that are registered, there are no meat inspectors.
Hali kadhalika, suala tata la vibali vya kusafirisha mifugo limeweza kuibuliwa na wataalamu hawa wakitaka asasi husika kukaza kamba na kuhakikisha kwamba vibali hivi vinatolewa na serikali.
Animals need to have certificates of transport. Currently in Kenya, those certificates are not harmonized. Every county have got their own certificates for transporting, for moving animals and for transporting meat. And therefore, it is very difficult even for the law enforcement agencies to detect a fake permit and a genuine permit. And that is where the problem starts.
Tunaomba serikali watusaidie wafufue huduma za mifugo ili wafugaji waishi kwa amani na uwizi wa mifugo iishe.
Ya vet, kwa sababu hao ndio wanastahili kutoa stakabadhi za usafirishaji ya wanyama, na hao wanastahili kuwa na daktari mwenye anatoa hiyo stakabadhi. Ndio mahali yote wakipeleka wanyama wanajulikana wametoka area gani na ni ya nani, na vimetumika vitambulisho halisi kwa mwenye amenunua na mwenye ameuza. Hiyo mambo yote ikifanyika hivyo, mambo ya wizi itaisha na vifo vya kiholela holela vitaisha.
Juhudi hizi endapo zitatekelezwa, wafugaji wanashikilia kwamba huenda zikasaidia kwa pakubwa katika kulemaza swala tata la wizi wa mifugo na kurejeshwa kwa amani maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kutokana na swala hili la wizi wa mifugo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.